Nitakuonesha sasa mimi ni mlevi. Hebu ngoja nakupigia kaka one time.
Mguu umeuvunja ndugu yangu. Ukifunga gari angalia watu.
Sasa mbona nimekugonga kichwani una react mguuni?
Bwana ngoja nimpigie mtaalamu, maana tutabishana itaonekana tena kama mimi ndo nina labda ninalazimisha vitu. Kwa nimpigie mwenyewe hapa mwenyewe. Nimpigie daktari. Rudi mimi nina watu. Daktari. Asi huko mwenyewe hapo. Kuna mtu bwana alikuwa anafunga buti sio kuugonga, nikauvunja kabisa mguu wangu. Sijajua gharama kwenye kurekebisha inaweza ikawa shilingi ngapi. 200,000 kubwa sana bwana. Huyu anaonekana ni kijana wa mtaani hapa, tumfanyie 150,000. Tumfanyie 150,000. Itakuwa ni mwezi mzima inatakiwa nikae hospitalini.
Wait a minute.
Hiyo ya kula kila siku hospitalini bwana, tumsamehe. Ataongezea basi 50,000 ili tumalizane naye aendelee na shughuli zake. Ataniwekea kwenye simu yangu hapa, afu mimi nitakutumia tu huko huko. Au kama umemsikia mwenyewe, naona kakata. Umemsikia? Kata.
Yeah, basi kuna jamaa mmoja nimpigie hapa. Tuone tunamalizaje.
Wewe mwambie namtajia namba hapa alafu.
Halo mkuu. Bwana samahani. Kuna mtu amegonga hapa gari yako. Sasa amepata changamoto mguu kama umevunjika, yani umekatika kabisa.
Nimtajie namba.
Yani anachodai yeye umekatika kabisa. Nilikuwa nafunga buti hapo sasa kama mguu naona nimeukata.
Mwambie tu atume hiyo na mimi tumalizane naye.
Kwa mimi nilitaka washtue tu hao jamaa hapo kambini, mchukue kama hiyo gari ya kambini hapo mje naye tumchukue ili akatibiwa hapo hapo hospitali ya kambini.
Mimi sina elimu na mtaalamu.
Hii nafikiri ni mwezi mzima, hata yeye pia amekubali ni issue ya mwezi tu atakuwa sawa.
Mimi na mtaalamu.
Maafande usije nao, tutawakuta hapo. Nyinyi njooni nani? Mchua afande nani? Mje wawili. Na kwenye hiyo ambulance hata wakija wawili pia na wawili wengine mkawa sita tu, tuondoke naye tu chapu. Yaani tunambeba tu chapu tunakuja naye hapo apate kwanza huduma ya kwanza kwa sababu hapa hata kusimama hawezi.
Unasikia? Kama mieyusho mtupe tupambane wenyewe tu.
Ni hapa hapa tu nyuma, nyie zungukeni tu hapa mlipo niache.